Ukizipitisha ndani zinawaka moto, ukiingia ndani unakuta unawaka, vyombo vinawaka kwa moto. Nifahamu kila kitu. Kwa hiyo nasi hatuamini kupita ndani.
Kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi tumemkosea, naomba atusamehe, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujakamilika. Kama yeye mwenyewe hawezi kutufata, basi hakika mtume mtu yoyote, basi amwambie fulani nenda kwa fulani, fulani katukosea, ili mradi tufanye nini aweze kutusamehe. Akiona labda pengine hatuwezi kumpa msamaha, labda mpaka atulipe na aseme alipwe nini, ili mradi haya mambo yaishe, kwa sababu huu si ubinadamu.
Huzuni na simanzi kwa familia ya Omar Hamisi, wakazi wa Kimara Shehia Mnarani, familia yenye watu 9 baada ya kutokea kwa tukio la moto wa ajabu ambao mpaka sasa chanzo chake hakijajulikana. VOP TV imefika katika eneo la tukio na kuzungumza na familia iliyokumbwa na janga hilo la moto wa ajabu.
Kwa jina naitwa Asha Omar Khamis, ni mkazi wa Fuoni Kimara, Shehia ya Mnarani, na ni mtoto wa pili kwenye familia hii, na tupo watu 9. Kwa hiyo hapa kwetu kumetokea maajabu ya moto, na moto huu ambao ni moto wa maajabu, na moto huu ambao kutokea kwetu hatujui ni moto ambao ni moto wa aina gani. Kwa hiyo sisi tumeona tu. Na moto huu ulitokea mida ya saa 10 jioni, wakati ambapo sisi tulikuwa tumekaa hapa nje kwetu, nje ya nyumba yetu. Baada ya kukaa nje ya nyumba yetu, kulikuwa kuna ndugu zangu mimi wanne, wawili walikuwepo ndani chumbani na wawili walikuwepo ukumbini walikuwa wanaangalia TV. Wale ambao walikuwepo chumbani, kwa bahati mbaya mzuri mmoja akaja akaona kama moshi unatoka chumbani. Baada ya kuona moshi unatoka chumbani akanifuata. Dada kuna moto. Akanifuata, dada naona humu ndani kuna kitu kinaungua, naona moshi. Baada ya kwenda nikakuta godoro linaungua. Kwa bahati mbaya mzuri tukachukua hatua ya kwamba tukaenda tukauzima ule moto. Badala ya kuuzima tukakaa kidogo, tukasikia harufu tena chumba chingine kile ambacho walikuwa wamekaa wao. Tukakuta tena godoro limeungua. Badala ya kuona hivyo tukauzima tena ule moto. Badala ya kuuzima tukakaa nje muda nusu saa, likawaka tena godoro jingine. Tumekaa tena baada ya nusu saa likawaka tena godoro jingine. Kiufupi ni magodoro manne ambayo tayari yameshaungua. Hatukukaa tena sana, ukaanza kuwaka kwenye mapazia. Tumekaa tena, hatukukaa sana, akaanza kuungua tena nguo. Kwa hiyo kiufupi tuseme ni moto wa maajabu. Baada ya kuungua hizo nguo tumekaa kwa muda mrefu sana, usiku tumekaa mpaka mida ya saa 6, tukashukuru alhamdulillah hakuweza kutokea tena. Tukalala kwa siku ile pale kwa amani. Siku ya pili asubuhi zikaanza kuungua tena nguo. Badala ya kuona nguo zimeungua, mimi nikatoka moja kwa moja nikaenda kwa sheha. Kufika kule kwa sheha, wakati narudi nikapigiwa tena simu, vyombo vinaungua. Na nikaja hapa nyumbani nikavikuta kwamba vyombo kweli vimeungua. Badala ya kuungua vyombo, tumekaa tena nusu saa, tukaanza tena kusikia harufu ndani ya kabati ambamo tayari mmeungua shuka. Baada ya kuungua shuka, tukatoa tukazima. Tumekaa tukafanya shughuli zetu, tukapika humu ndani, tukamaliza tukala. Hatukukaa tena mida kama saa 8 kwa 9 hivi, zikaanza kuungua tena mapazia ambayo tayari yamewekwa pale nje. Tumekaa tena. Baada ya kukaa tena kama mida ya saa 1 hivi, moto ukarudia tena. Tukaungua tena nguo. Badala ya kuungua tena nguo, hapo hapo kwenye kabati kuna nguo nyingine zikaungua juu ya kabati. Na badala ya hapo isitoshe, kuna mdogo wangu pia naye pia moto umemshika kwenye dira akaungua pia vile vile. Kwa hiyo kiufupi niseme ni mtihani ambao tayari umetukuta sisi hapa. Kwa hiyo mimi ninachokiomba ama ninavyotaka mimi, jamani, serikali iweze kutusaidia kwenye hii hali ambayo tulikuwa nayo kwa sasa. Kama mnavyoona magodoro yapo nje, sisi tunalala nje, magodoro yote yameungua, nguo zimeungua. Na alafu social ukiangalia tuna watoto wachanga, tuna watoto wadogo, tunapigwa na baridi hapa nje. Kiufupi kwa kusema, yani hii hali inasikitisha sana. Mimi naomba kama sisi wananchi wenzenu, jamani, serikali iweze kutusaidia kwa hili janga ambalo lililotufika, kwa sababu hatujui yani moto huu ilianza vipi, labda kuna mtu tumemkosea lakini hawezi kutuambia. Lakini mimi napendekeza sana Kama kuna mtu yoyote ambaye anahisi tumemkosea, naomba atusamehe, kwa sababu sisi ni binadamu, hatujakamilika. Kama yeye mwenyewe hawezi kutufata, basi hakika mtume mtu yoyote, basi amwambie fulani nenda kwa fulani, fulani katukosea, ili mradi tufanye nini aweze kutusamehe. Akiona labda pengine hatuwezi kumpa msamaha, labda mpaka atulipe na aseme alipwe nini, ili mradi haya mambo yaishe, kwa sababu huu si ubinadamu.
Hatukujua ulivyoanzia wala ulivyotokea. Kwa kweli sisi tumeshtukia moto unawaka ndani, moshi umezagaa ndani. Kwa maana hiyo ikabidi tuzime tu tena. Tunazima huku unawaka kwingine, tukizima huku unawaka kwingine. Kwa hiyo tokea siku hiyo mpaka leo moto unaendelea tu. Zima zima tu humo ndani, kwa sababu haujakuwa mkubwa wa kuvuka kwa sema na itafaa. Kwa hiyo tunazima zima, majirani wanatusaidia, alhamdulillah rabbil alamina. Tunakaa hapa, tukalala hapa, kambi hapa, si haba, alhamdulillah. Ndio tunaenda. Nguo ukizipitisha ndani zinawaka moto, ukiingia ndani unakuta unawaka, vyombo vinawaka kwa moto. Kanifahamu kila kitu. Kwa hiyo nasi hatuamini kupita ndani, vimeungua vingine, nguo zile pale tele, magodoro ndo yale pale, yote yako nje, yote yamewaka. Hivi alioathirika kuungua ni mmoja huyo hapo. Kwa saizi. Tulikwenda tukamfuata naibu wa sheha, sihaba akatufuata, akaja hapa akazungumza alozungumza, lakini sheha kwa kweli hatukumpata mpaka ndo kaja leo magharibi. Tumesubiri sheha, tukamsubiri balozi wake tokea jana mpaka kaja leo magharibi. Kwa hiyo si haba ndo tushapata ushirikiano kwa sababu ndo kushafika, lakini ndo kwa muda kupita. Moto wa maajabu ndo tunahangaika hivyo, mara tunakwenda tukisomewa huku, mara tunaita watu wakatusomea huku, ndo tunahangaika hivyo mpaka saa hizi. Ufumbuzi mpaka sasa hivi hatujaupata kwa kweli, tunaathirika kwa sababu ndo nguo hatuna tena, zote zishawaka. Kwa hiyo ndo tunahangaika hivi sasa hivi, ndo kwanza narudi hapa nahangaika, bado sugu kwa kweli, pumzi zimetuishia kwa sababu tokea jana ukatizama kila watoto wanahangaika, we mwenyewe unahangaika, ujui mitihani tu ya Allah. Serikali ninachoiambia kama ni binadamu kama binadamu wengine, na sisi tunaomba msaada kwa sababu tumeathirika kiasi fulani. Kama binadamu wengine wanaoathirika na wakapata misaada si haba, na sisi tunaomba kama hao wengine.
Kwa upande wao, mashuhuda wa tukio hilo Sada Saidi pamoja na Mohamed Kasim, wakazi wa Kimara, wakaelezea walipopata taarifa kutokea kwa moto huo kwa jirani zao.
Sawa, kwa jina naitwa Sada Saidi, ni mkazi wa Fuoni Mnarani. Kwa jinsi nilivyopata taarifa ya moto, mimi nilikuwepo ndani kwangu, nikapigiwa simu na jirani, nikaja nikaitwa na jirani yangu, kuna moto umetokezea kwa jirani. Kwa bahati tumeenda, nikakuta watu wameshaanza kuzima ule moto chumba cha mwanzo. Wakati tunatoka tukaambiwa chumba cha pili kimedapia ule moto. Wakati wakaenda kuzima ule moto, lakini sasa ule moto ulikuwa sio mkubwa kwamba mkubwa, hali ya kuwa ulikuwa ni mdogo tu. Watu wakazima mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Pia watu wakasaidiana saidiana na majirani kutoa vitu mbalimbali kuweka nje. Mpaka ikafika stage kama mida ya saa 12 mpaka saa 1 ile hali inaendelea, inakaa kama nusu saa inatokezea tena ile hali ya moto. Inakaa kama nusu saa inatokea ile hali ya moto. Ikaondoka mimi mpaka nimeondoka saa 3 na kama na nusu, mpaka saa 3:30 ile hali bado inaendelea ya ule moto. Za usiku ile hali bado inaendelea ya ile moto, kwamba unakaa kama nusu saa alafu baadaye mnaambiwa tena moto, kwa maana kwenye godoro, mfano godoro hili limeungua ncha, baadaye limeungua katikati, baadaye limeungua huku, kwa maana unakuta ule moto hauelezeki.
Na alafu unakuta ule moto si moto mkubwa ambao unaweza ukaleta athari kwamba mpaka mtu akaita fire. Ni moto ambao unakuja tu kawaida, hujulikani unatoka wapi. Kwa hiyo sisi tumeenda zetu kulala, vitu vikatolewa nje, majirani zetu wakalala nje na majirani wengine wakashirikiana kulala nje. Mpaka asubuhi sisi kama jirani tumeenda kuwasalimia. Mimi nitoka kama mida ya saa 3 kamili ya asubuhi. Lakini nilipotoka saa 3 kamili asubuhi nikaambiwa kama lile tukio limeendelea asubuhi saa 2. Nguo alikuwa amezifunga bahasha, zipo katika nyumba huko ambayo haijamalizwa kujengwa, zimeungua. Pia zimetokea huo moto haujulikani unatokea wapi. Pia baadaye nikakaa nikaambiwa sijui kwenye kabati. Wakati muda huo unakuwa mtu yupo kwenye pilika pilika zake za kupika pika. Kwa maana huwezi ukajua ama huwezi kwenda kwa jirani. Kwa maana ile style imeenda hivyo asubuhi saa 2, saa 4, nikaambiwa tena sijui saa 6, nikaja nikasikia tena saa 9. Hiyo hali inaenda na kurudi kwa staili hizo. Na mwisho wa siku nikaja nikaona tena kwa mida ya saa kama saa 1 umemwingia jirani yetu ambaye ni mtoto wa huyo mama anaitwa Hairati. Umemwingia ambapo yeye alikuwa anaenda chooni, akahisi kwenye kichura chake kuna moto ambao kaathirika kidogo kwenye mapaja wa ule moto. Pia baadaye tumekaa tena kama saa 2 huyo huyo mtoto pia naye akaungua tena, alikuwa kabadilisha nguo. Sasa unakutia ule moto hatujui umeanzia wapi, chanzo ni nini, sababu ni nini, hatujui. Na unakutia unaungua vitu tu, baadhi ya vitu haviungui. Sasa kwa kweli sasa tunashangaa majirani na hatujui tusaidie vipi.
Naitwa Mohamed Kasim Mansuri, ni mkazi wa Fuoni Mambo Sasa. Kiukweli ni tukio la ajabu ambalo limewatokea majirani zetu. Wakati tupo ndani tumekaa, tuliona majirani zetu wakipata shida ya moto ambao ni wa ajabu. Na isitoshe ni kwamba tulishirikiana katika hali moja au nyingine katika kuhakikisha kwamba hili swala tunaliepuka, lakini kwa bahati mbaya ulijirejea kwa mara kwa mara na ikatokezea maafa kibao yaliyojitokeza. Kiukweli si moto wa kawaida, ni moto wa maajabu sana. Kwa hiyo kwa hatua moja au nyingine tulishirikiana katika kuhakikisha kwamba tunalisolve hilo tatizo. Tole pale tulichukua maji na kuweza kuzima ule moto, lakini kadri ilivyokuwa inaendelea moto ulikuwa unawaka katika hatua hadi hatua, na ilianza chumba cha kwanza, tukatulia, chumba cha pili vile vile, tukienda hadi mara tatu kwa kutokana mpaka muda huo kwa nilipoondoka mimi, na sijui kitu gani ambacho kiliendelea tena. Hivi ikiwa kuna hitilafu za kifamilia wakae pamoja kwa ajili ya kutatua matatizo ambayo yanajitokeza, kuliko kuhangaishana na kupelekeana shida kama hizi ambazo kwa kweli kila mmoja endapo zitamfika shida kama hizi inakuwa ni ngumu na atakuwa yuko katika wakati mgumu sana.
Naye sheha wa shehia Mnarani Ramadhani Abdallah Rajab akathibitisha kutokea kwa tukio hilo.
Naitwa Ramadhani Abdalla Rajab, sheha wa shehia ya Mnarani ambayo ndio hii hapa tulipo. Kwa ufupi, nilipigiwa simu usiku wa juzi kuamkia jana kwamba kuna nyumba umetokea moto kimaajabu ajabu. Moto huu unaunguza vitu vilivyokuweko ndani na unawaka vitu wakati viko ndani. Uliwaka sehemu ya kwanza kuna godoro ukazimwa, taarifa nilizopewa. Baada ya kuzimwa ukawaka chumba chingine ukazimwa, ukawaka chumba chingine ukazimwa. Watu wakatoa vitu nje, likabaki kabati na nguo, nguo zikaungua ndani ya kabati. Lakini kwa bahati mbaya siku ile mimi mpaka saa 3 nilikuwa niko ofisini kwangu hapa ambapo karibu na hapa, lakini baada ya kuondoka nishafika nyumbani ndo napewa taarifa hii. Basi yule aliyenipa mjumbe wangu nikamwambia, Mungu akitujalia kesho asubuhi inshallah nitakuja. Lakini na mimi kidogo ilikuwa hali yangu si nzuri nzuri, nasumbuliwa sumbuliwa kidogo na macho, nikaa sikufika. Lakini nilidhamiria tu kwa vyovyote lazima nije nione hili tukio. Jumla ya shughuli zangu nilizozifanya, basi baadaye baada ya swala ya alasiri nilipoenda kikaoni, nilipomaliza kikao nilifika katika eneo hili la tukio. Na nilipofika nilishuhudia kwa macho yangu, nilijionea kweli Kikubwa kwamba family nzima imelala nje, na unaona wazi kwamba magodoro ni kweli yameungua, maana alama za moto zimo, yameungua, nguo zilizoungua unaziona, na hali halisi ya magodoro yako nje, wamelala nje, unaona. Kibinadamu inahudhunisha, inasikitisha, kwa sababu mwanadamu anajenga nyumba alale ndani, leo analala nje kwa tatizo hili. Basi kama tunauita moto wa maajabu, ibakie kwamba unaitwa maajabu, lakini maajabu haya labda tuseme anayaleta Mungu. Kama analeta Mwenyezi Mungu maajabu haya, kwa sababu Mwenyezi Mungu ni mwenye kuleta maajabu. Basi kama analeta Mwenyezi Mungu maajabu haya, tunamuomba Allah, maajabu haya tushayaona, atusamehe kama pana jambo hili, jambo limalizike kwa uwezo wake yeye Mwenyezi Mungu. Lakini tunasema mambo ya kishirikina yapo, uchawi upo, kama yanafanywa haya mambo kwa ajili ya kiushirikina, na bila shaka mshirikina anakuwa ni mtu. Namuomba kwamba kwa hili iwe inatosha, kwa sababu tukio jingine lililotokea linasikitisha, kwamba moto umemuunguza mpaka binadamu sehemu za makalio yake umemuunguza. Hili kusema kweli ni jambo ambalo sasa inakuwa kwa kweli utaamini kwamba ni jambo la kishirikina, la kimegi kimegi, ya mambo ya kiuchawi uchawi. Sasa mpaka unakuta kumuunguza mtu katika sehemu kama hizo za siri, moto, basi tunamuomba huyo anayefanya hayo, kama yupo anayefanya, basi na hii itosha, aseme inatosha, awaachie hao wapate na wao walale ndani mwao, wakae na watoto wao ndani, na kilichotokea ndo kimetosha inshallah.
Nikiripoti mimi ni Fatma Haji wa VOP TV.
Kwa habari moto moto, subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.